Jamani, Wanandola na Wanansalala kiujumla, Mheshimiwa Mbunge kata yetu kaitendea haki. Nasema hivi kwa nini? Naomba mnisikilize. Kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi huu Novemba, Mheshimiwa Mbunge kapambania kata yetu, tumepata takriban bilioni 1 milioni 314 na laki 2. Katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya, kata yetu ndio ya kwanza kwa kipaumbele cha kupewa miradi. Hebu tumpongeze Mheshimiwa Mbunge. Na hii ndio fursa tunaoipata mkiwa na ule uelewano mzuri miongoni mwa viongozi kuanzia rais, mbunge, madiwani mpaka wenye viti. Wananchi, tusipoteze fursa hii. Naomba nifafanue kidogo mradi mmoja baada ya mwingine ndani ya dakika 3. Mheshimiwa Mbunge, halmashauri yako unayoiongoza kupitia jimbo hili la Mbeya Vijijini tuliweza kupata milioni 10 ambao tulijenga choo cha kisasa katika machinjio ya nguruwe. Iliyobaki tulienda kumalizia choo katika shule ya sekondari Nsalala, milioni 10 ikawa imekamilika. Vile vile kupitia mapato ya ndani tulipata milioni 30 ambayo imetujengea maabara ya physics katika shule ya sekondari Nsalala. Vile vile hatujaishia hapo, tulipata milioni 13 na laki 2 kutoka serikali kuu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imetusaidia kujenga matundu 12 ya vyoo katika shule ya msingi Nsalala. Vile vile tukapata shilingi milioni 56 iliyoingia katika shule ya msingi Mageuzi, tuliojenga vyumba viwili vya madarasa pamoja na matundu matatu ya vyoo. Tumepata shilingi milioni 538 na laki 5 katika shule ya msingi Ndola ambayo imetusaidia kujenga shule mpya ya msingi, vyumba 14 vya madarasa la kwanza mpaka la saba na vyumba viwili vya madarasa ya awali ya mfano katika shule ya msingi Muungano. Vile vile tumepata shilingi milioni 538 laki 5 ambayo imetusaidia kujenga shule ya msingi Mshikamano, fedha ambayo iliingilia kupitia akaunti ya shule ya msingi Ndola. Vile vile, Mheshimiwa Mbunge, hizi kazi zimefanyika ndani ya uongozi wako ndani ya kipindi kifupi, ndani ya miezi 10. Watu wenzetu wa REA wametusaidia kutupa nguzo 108. Kitongoji cha Mapinduzi tumepata nguzo 50, kitongoji cha Nsalala nguzo 58. Nguzo zote zimesimama, tunasubiri waya waweze kufika ili wasambaze umeme. Ndola safi! Nsalala safi! Jamani, kazi za mbunge ni nyingi, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Diwani.
Nikimpigia simu hata saa 6 za usiku anapokea, anasikiliza shida za Wanansalala. Katika hilo lazima nikupongeze sana Mheshimiwa Mbunge. Wewe ni daraja katika yale mafiga matatu ya kutufikisha kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Upande wa umeme, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa, Rais Samia Suluhu Hassan, anatutendea haki wana kata ya Nsalala. Kata ya Nsalala ndio kata pekee katika wilaya ya Mbeya DC iliyopendelewa kwa fedha nyingi za miradi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Bila kukusahau wewe Mheshimiwa Mbunge Oran Manase Njeza, kwa sababu wewe ndio daraja la kuomba hela kule juu. Nikiomba mimi, wewe unafikisha kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais anatutendea haki. Mama Samia oye! Kwa upande wa elimu, nitaongelea tu upande wa elimu ya msingi na kwa kifupi nitaongelea upande wa elimu ya sekondari. Elimu msingi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutatua tatizo lililokuwa linatusumbua katika kata yetu ya Nsalala. Tulikuwa na msongamano mkubwa sana wa watoto katika shule zetu za msingi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea milioni 538 na laki 5 ambazo zimejenga shule mpya iliyopo katika kitongoji cha Mageuzi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana na wewe Mheshimiwa Mbunge. Nsalala safi. Kama haitoshi, katika kitongoji cha Nsalala Kuna shule ingine mpya ambayo imejengwa kwa ajili ya kutatua tatizo la msongamano wa watoto madarasani, shule ya Muungano, shule ya msingi, shule ambayo Mheshimiwa mbunge ulipigana kwa Mheshimiwa Rais mpaka akatuletea fedha zingine tena milioni 538 na laki tano. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. Nakushukuru sana nawe Mheshimiwa mbunge, tuko pamoja na wewe. Nsalala safi. Kama haitoshi, shule ya msingi Mageuzi tulipewa tena fedha kwa ajili ya madarasa mawili, tukapewa tena fedha kwa ajili ya ujenzi wa matundu matatu ya vyoo. Yote hayo yamefanyika ndani ya kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa 11. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Juzi juzi tena tuna kila sababu ya kujivunia mbunge tuliye naye wa Mbeya vijijini, Oran Manase Njeza. Tuliomba tupewe fedha kwa ajili ya watoto wa mahitaji maalum. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea milioni 128 na kazi imeanza katika kitongoji cha Nsalala. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Upande wa umeme wa REA, Mheshimiwa mbunge, nakushukuru sana. Niliomba kupitia kwako nguzo 450, mpaka sasa napoongea watu wa REA wametuletea nguzo 106. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge. Ombi langu, nguzo 106 wameshazisimamisha katika kitongoji cha Mapinduzi na kitongoji cha Nsalala. Mheshimiwa mbunge, ombi langu naomba umeme uwake. Hao wananchi wanachotaka umeme uwake. Mheshimiwa mbunge, kipekee nimshukuru sana tena Mheshimiwa Rais, na nikuhakikishie katika kata yetu ya Nsalala tutampa maua yake, na maua yake ni 2025. Bila kukusahau Mheshimiwa wetu mpendwa mbunge Oran Manase Njeza. Utulivu huu, ukimya wangu huu, najifunza sana kutoka kwako Mheshimiwa mbunge. Na siri ya maendeleo sio migogoro. Nikimuomba mbunge, nikimpigia magoti, naye anaenda kule kwa Mheshimiwa Rais anaomba, ndio maana fedha zinashuka. Nsalala safi. Kwa hiyo na kila sababu ya kumuongelea mambo mazuri mbunge anayefanya katika kata yetu ya Nsalala, na kila sababu ya kumuombea mbunge wetu kwa kazi nzuri unazozifanya. Naomba nikuhakikishie wanakata ya Nsalala, sisi tuna deni kubwa na wewe Mheshimiwa mbunge. 2025 boksi lako litajaa. Tuna uhakika sana na mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi wanakata ya Nsalala, sisi na yeye ni damdam. 2025 anakula za kutosha. Ni mengi sana yamefanyika katika kata ya Nsalala, Mheshimiwa mbunge.
Na sisi kama Chama cha Mapinduzi ndio ambao tumeunda ilani ambayo nyinyi viongozi wa serikali mnaitekeleza. Tunafurahishwa sana kuona namna ambavyo bora mnavyotekeleza miradi hii. Kwa mara ya kwanza kata ya Nsalala tumepata shule mpya mbili za kisasa, na kwa bahati nzuri mimi ni mwenyekiti wenye viti wote wa kata katika wilaya hii ya Mbeya vijijini, mimi ni mwenyekiti wao. Kwa hiyo huwa natembelea sana kwenye kata zingine, nazungumza nao na niwaambie ndugu wananchi, kilichofanyika kata Nsalala hakuna sehemu kimefanyika kama hapa kilivyofanyika, kwa sababu mimi huwa naenda huko. Kweli shule zinajengwa, lakini hazijaenda shule mbili kwa mpigo mpya. Kwa hiyo hii ni kazi ya Mheshimiwa diwani na wenyeviti wake wa vitongoji, lakini pia na Mheshimiwa mbunge. Tunakushukuru sana kwa hilo, na mengi yamezungumzwa. Lakini kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anavyotazama kata yetu ya Nsalala kipekee sana na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Hii sisi inatutia moyo sana na inatupunguzia sana maswali wakati wa Wa uchaguzi. Na kama alivyosema mwenezi wangu, tunapokea sasa wengi sana wanakuja na wanaunga mkono kweli kweli serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nitumie fursa hii kwamba sisi kisiasa kata yetu ya Nsalala iko salama sana, na mimi ninayesimama hapa ndio msemaji wa mwisho wa chama hiki cha Mapinduzi katika kata hii. Ukiona mtu mwingine amesema basi sio sahihi, mimi ndio mtu wa mwisho wa kusema katika upande wa kisiasa. Kwa ninachosema siigizi, ninaamini serikali yetu imetuliza kila kitu huko na mambo yote yako safi. Mheshimiwa diwani ametengeneza vizuri, askari wetu wametengeneza vizuri, na bahati tunashirikiana nao mpaka kwenye maendeleo. Kwa hiyo niwapongeze sana wenye viti wa vitongoji kwa maeneo yao, wamefanya vizuri sana, na hii inatupa moyo sisi sasa tutakapofika wakati wetu ule, basi kila kitu kinakaa vizuri sana. La mwisho, ndugu wananchi, mbunge huyu ni mbunge wa kipekee sana kuliko mnavyofikiri, na tutambue kabisa kwamba msifikiri majimbo mengine yote wana mbunge wa aina hii. Mbunge huyu kwa namna ambavyo unaweza ukamtafsiri wewe tofauti na vile ambavyo sisi tunavyojua, kwa kuwa sisi tunajua mapambano yake kuleta maendeleo katika kata hii. Na wakati mwingine kuna ile tabia ya kudanganyana mtaani. Mbunge hajafanya kitu, lakini ukimuuliza unayaelewa unayazungumza na kuwa hawaelewi. Sasa mimi nitumie fursa hii kama wana CCM niwaombe sana tuwe kitu kimoja kuhakikisha tunamtetea mbunge wetu, tunamtetea diwani wetu, tunawatetea wenye viti wetu wa vitongoji, ili wakati wetu ule ukifika sisi tuendelee kutawala. Na hiki ndio chama ambacho kimeshika madaraka, na hakuna chama kingine ambacho kiko madarakani, ni CCM pekee ndio iko madarakani. Kwa hata wengine wanaishi kutembea kwenye ile ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi nishukuru sana. Wakati mwingine mheshimiwa mbunge tunaishiwa ya kusema kwa sababu tuna furaha sana. Ni mengi yamefanywa, mengi sana sana.